Atukuzwe kanisa. Kwa jina anaitwa Adelina Bakari. Nipo hapa kumshukuru Yesu kwa yale aliyonitendea.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa nimepotelewa na mimba mwezi wa kwanza. Mwezi wa tatu, Ijumaa iliyopita, nilikuwepo pale nimekaa.
Ulipotelewa na mimba kivipi yani?
Yaani imepotea ghafla.
Ulienda hospitali ukapima ukaona kana kwamba mimba haipo.
Haipo.
Na mimba yako ilikuwa na umri gani?
Miezi 6.
Miezi 6, lakini kwenye vipimo ikawa haionekani. Na mtoto tumboni alikuwa achezi.
Achezi.
Ehe.
Ijumaa iliyopita nilikaa pale, baba aliniita.
Katikati ya ibada kwa akakuita hapa mbele.
Kuniita akaniambia wewe umepotelewa na mimba? Nikamwambia ndio. Akanipaka mafuta.
Ehe.
Nilivyorudi nyumbani asubuhi, nasikia kitu tumboni kinacheza.
Ehe. Ehe.
Mume wangu alitoka.
ndio Ehe.
Alivyorudi nikamwambia tumboni kwangu nasikia kitu kinacheza.
Ehe. Sawa.
Mpaka sasa hivi tumbo langu linaendelea kucheza.
Mtoto anacheza.
Mtoto anacheza na mimba imerudi.
Imerudi. Ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu chapa tena mikono mizito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Ilikuwa imepotea kabisa. Hospitali wanakuambia hamna kitu.
Hamna kitu.
Lakini Yesu amekurudishia mtoto.
Yesu amerudishia mtoto.
Mikono inakuwa ni michache sana, ungeongeza tena.
Yes.
Yesu akukumbuke na wewe akukurudishie kila kitu kilichopotea kwenye maisha yako.
Napokea.
Ehe.